PASS Trust imejikita katika kuimarisha ufanisi na uendelevu wa sekta ya kilimo nchini. Huduma zetu tunazitoa kwa kuzingatia mikakati ya uhifadhi wa mazingira yetu kupitia mradi wa kimkakati wa ukuaji wa kijani shirikishi, yani Inclusive Green Growth, ambao unalenga kuchochea uwezeshaji katika kilimo rafiki kwa mazingira ya asili kinachoendana na mabadiliko ya tabia nchi, yani Climate Smart Agriculture. PASS Trust kupitia huduma zetu tunatoa dhamana ya hadi 80% katika miradi yote inayolenga eneo la uhifadhi wa mazingira. Ndugu wadau wetu wa kilimo, sote tunatambua na sasa tunaziona mbashara athari za mabadiliko ya tabia nchi katika shughuli za kilimo. Tumejikita katika kuhamasisha uwezeshaji katika kilimo cha kisasa kinachokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi huku tukipunguza athari za mabadiliko hayo. Hii ni njia tuliyochagua kama taasisi ya uwezeshaji wa sekta ya kilimo katika kujibu changamoto hizo, na hii ni dira kubwa ambayo hata Mheshimiwa Rais tumemwona akifanya kila mara kwa mara kule Zanzibar, uchumi wa bluu, na huku Tanzania mabadiliko hayo yanaongelewa kila siku. Tunawasihi wadau wote wa kilimo kuhakikisha shughuli zao zinajikita katika uzalishaji wenye tija unaozingatia matumizi sahihi ya rasilimali, yani vyanzo vya maji, misitu na nishati, kudhibiti hewa ukaa, kilimo stahimilivu kinacholenga kuendeleza uzalishaji bila kuathiri maisha ya baadaye kupitia uharibifu wa mazingira.
Na kutoa pongezi za dhati kwa uongozi mzima wa PASS Trust ambao umeandaa hafla hii kubwa ya kuzingatia kampeni ya Kijanisha Maisha katika shughuli za uzalishaji hapa nchini kwa lengo la kuchochea uwekezaji katika kilimo kinachozingatia ukuaji wa kijani shirikishi, yani inclusive green growth, kwa manufaa ya taifa letu. Mageuzi ya aina yoyote yatakayofanyika kwenye kilimo ni sawa sawa na kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye kilimo umeweza mambo yote kwa wakati mmoja. Hivyo basi, sote tunatambua kilimo ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu, kwa kuwa ndiyo sekta inayoongoza katika kutoa ajira, lakini kwa Watanzania walio wengi wanategemea hiyo sekta, na hivyo tukio hili ni jukwaa muhimu sana kwetu na hasa katika mkoa wetu wa Ruvuma. PASS, mmeiona hiyo fursa na mmeamua kufanya kazi kwa karibu na sisi. Na sisi wanamkoa wa Ruvuma tunawapokea kwa mikono miwili na tuko tayari kuwapeni ushirikiano ili ndoto za wajasiriamali na wakulima katika shughuli za kilimo nchi hii na katika mkoa huu ziweze kuwaingizia kipato. Ndio maana PASS sasa mmekuwa chaguo sahihi sana kwetu. Ndugu washiriki wa semina hii, kwa kutambua umuhimu wa sekta hii katika kuboresha maisha ya Watanzania, naomba kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi ambazo ameendelea kuchukua katika kufanya mageuzi makubwa yanayoweza kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuboresha miundombinu ya kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameongeza vitendea kazi na teknolojia pamoja na teknolojia katika sekta hii ya kilimo ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
PASS haijawahi mwangusha mkulima hata siku moja. Mimi mwenyewe ni mfano hai. Huwa wanatoa mikopo kwa wakati, wanadhamini kwa wakati, na asilimia yao ya mikopo ni kubwa, na kwa wanawake ni zaidi. Naomba nirudie, kwa wanawake ni zaidi. Tunasikilizwa kwa haraka, tunadhaminiwa kwa haraka. Mimi ni wasii wakulima, ni washauri wakulima. Twendeni kwenye kilimo tija, chenye kutunza mazingira, chenye kuleta uzalishaji wenye tija.
PASS Trust ni shirika ambalo sisi kimsingi tumefanya nalo kazi kwa miaka 4 mfululizo kukuza uzalishaji wa zao la mpunga na pia kuboresha maisha ya wakulima wa mpunga. Na pia katika eneo hilo PASS Trust wamehusika sana pia na mikopo ya kilimo cha mahindi na vilimo vingine ambavyo wakulima wa mkoa wa Ruvuma wanahusika nao. Kwa hiyo kimsingi napenda nishukuru katika eneo la kuhifadhi mazingira, bado wakulima wetu hapo nyuma walikuwa hawana elimu ya kuhifadhi mazingira, lakini PASS wamejaribu kutuwezesha na sasa wakulima wetu wanauelewa namna kutunza mazingira ya mkoa wetu na hasa kuongeza kipato cha Kuongeza kipato na kuongeza tija ya mazao yetu ambayo yanalimwa ndani ya mkoa wa Ruvuma.